Preparations have gone well. Normally, Derby week, there's some excitement in the training sessions. You have to tell them to be a little bit careful with the tackles because everybody wants to play, everybody wants to perform. And
Kumekuwa na hamasa kubwa katika uwanja wa mazoezi kwa sababu kila mchezaji anaitaka mechi hiyo. Ni maneno ya kocha mkuu wa klabu ya Simba Fadlu Davids akiwa anazungumza na waandishi wa habari kuelekea katika mchezo wa kesho, mchezo wa Kariakoo Derby ambao utamkutanisha Simba na Yanga majira ya saa 1:15 usiku katika dimba la Benjamin William Mkapa. Kuhusu kukosekana kwa wachezaji katika mchezo huo, kocha Fadlu anasema.
Tanzania is split halfway through the middle. Of course, a derby, you have to also look at which player is able to handle the mental state of the derby. Have they played? How have they performed in previous derbies? Because your recent form, a lot of the times in matches like these, are goes out the window and is
Kwa upande wake nahodha msaidizi wa klabu ya Simba Shomari Kapombe, yeye anasema michezo iliyopita imeshapita na imewekwa kwenye historia. Macho na masikio kwao ni kuelekea katika mchezo wa kesho, mchezo muhimu ambao utawakutanisha Simba dhidi ya Young Africa mtani wao katika dimba la Benjamin William Mkapa. Mimi ni ripota wako ghali wa maeneo yote, Mr. Kibaoni.
Yote iliyopita tunaweka kama historia, na sasa tuko katika mchezo mpya na peji mpya. Maandalizi tuliyofanya, naamini kwamba itaenda kuleta utofauti wa dabi na dabi zilizopita. Najua kwamba tunaenda kukutana na safu ya ushambuliaji ambayo imefunga magoli mengi katika vile vile na wao wanahitaji kujua kwamba wanakuja kukutana na defense bora ambayo imeruhusu magoli machache katika ligi kuu. Kwa hiyo naweza kusema kwamba na sisi tumejiandaa vizuri kuweza kuhakikisha tunaziba mianya yote ya kuweza wao kupata nafasi kuweza kufunga. Mimi binafsi nawaamini na naamini uwezo tuliokuwa nao kwamba na malengo ambayo tulikuwa tumejiwekea kwamba tunaenda kuyatimiza kupitia katika mchezo huu ambao tunaenda kucheza kesho. Goli lolote tunaenda kuanzia na maandalizi sisi tulikuwa tunaenda kuyafanya, tunaenda kucheza hii dabi kwa utofauti kabisa. Naweza kusema kwamba sisi kama wachezaji sisi tupo tayari kuanzia goli lolote kwa sababu tuna imani na maandalizi tuliyofanya. Na imani kwamba watu wengi wanaamini sisi ni timu ya pili, lakini naweza kuambia kwamba Simba ni timu bora hapa Tanzania, ni timu kubwa. Kwa hiyo sisi tunaingia katika mchezo huu kama Simba ni timu.